Niko na head coach kutoka Masandawana hapa. Head coach, unaweza ukajitambulisha ili wapenzi watazamaji waweze kukufahamu?
Okay, kwa majina naitwa Michael, ni head coach wa Masandawana. Naweza kusema kwamba siku imekuwa njema, namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru kwa hiki ambacho kimetokea kwa siku ya leo.
Asante. Ni kipi kitu ambacho ulikuwa umejiandaa kutoka ile nusu finali ya kwanza ambayo iliahirishwa na mpango ambao ulikuwa umekuja nao leo, ni utofauti upi ambao ulikuwepo hapo?
Naweza nikasema ile ilikuwa ni mizengo tu ambayo ilitokea kwenye mchezo wa kwanza, lakini tulishauchukua mchezo na tulijua tutauchukua tena mchezo. Yaani hata tungecheza mara tatu mara nne, najua tu tungeweza kuchukua mchezo. Ndio maana hatukuwa na hofu, tulitulia na ulivyoona vijana wamecheza mpira mzuri, basi nafasi haikupatikana ya kufunga goli, lakini tumecheza mchezo mzuri, tumekuja kwenye penalti, Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumefanikiwa.
Okay, mimi nikupongeze sana kwa ushindi wako, Mungu akusaidie dhidi ya finali.
Okay, nashukuru sana. Siwezi kusahau kuwashukuru mashabiki wote waliofika uwanjani hapa, bila kusahau pia wachezaji wangu wametimiza kile ambacho siku zote nimekuwa nikiwaambia, kwa sababu tunahitajika tuifikishe timu sehemu ambapo kila mtu atakuwa anaiona timu yetu ni timu yenye ushindani na yenye kuweza kufanya vizuri sehemu yoyote. Lakini siwezi nikatoka hivi hivi bila kumshukuru Mama Tulia. Amewekeza nguvu sana kwenye haya mashindano na viongozi wote wa mashindano wamejitolea sana kuhakikisha mashindano haya yanafanikiwa na kufika stage hii. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wote wa mkoa, wa wilaya, Mama Tulia mbunge wetu, na niendelee kumtia moyo kwamba vijana wanaopenda mpira, vijana wanaipenda Uyole, vijana wanampenda mama na wataendelea kumsapoti kwa sababu yeye pia anawasapoti kwa njia moja au nyingine.
Okay, mimi nikushukuru sana, nikutakie maandalizi mema kwa ajili ya finali.
Okay, nashukuru.
Asante.